Abiria Godfrey David Mbaga aliyekuwa akisafiri kutoka mkoani Mwanza kwenda jijini Dar es Salaam kwa basi ya kampuni ya Alice ameshindwa kufika alikokuwa anakwenda baada ya kufariki dunia eneo la Mikese mkoani Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatatu Februari 24, 2025, Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema tukio hilo limetokea jana Jumapili ambapo mkazi huyo wa Mwanza mwenye umri wa miaka kati ya 25 hadi 30 alifariki dunia. Amesema wakati wakiwa safarini walipofika eneo la Mikese wilaya na mkoa wa Morogoro, abiria huyo alianza kujisikia vibaya na kufikishwa hospitali kwa matibabu, lakini hakupata nafuu na hatimaye alifariki dunia. Kwa sasa mwili wake umehifadhiwa chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kusubiri ndugu wa marehemu kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi, amesema Mkama, mwisho wa kunukuu. Katika tukio lingine, Kamanda Mkama amesema asubuhi ya leo Jumatatu katika eneo la Cape Town, mtaa wa Kambi Tano, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro, mwili wa mtoto Esther Banzi mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Juhudi, umekutwa kwenye dimbwi la maji. Inaelezwa kuwa jana Jumapili zilitolewa taarifa za kutoonekana kwa mtoto huyo katika kituo cha polisi Kihonda na jitihada za kumtafuta zilifanyika hadi mwili wake ulipopatikana akiwa anaelea juu ya dimbwi hilo. Namnukuu, "Tunaendelea kufanya uchunguzi ili kujua huyo mtoto alifariki katika mazingira gani, na ninawasihi wazazi na walezi kuwa wavumilivu na watulivu wakati tukiendelea na uchunguzi, amesema Kamanda Mkama, mwisho wa kunukuu. Amesema mwili wa mtoto huyo umehifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya rufaa ya Morogoro. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoani humo linatoa wito kwa ndugu, jamaa na marafiki wanaomfahamu marehemu aliyefariki kwenye basi wafike kutambua na kuchukua mwili kwa hatua za mazishi. Vilevile, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kubaini chanzo au kifo cha mtoto Esther. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na habari mbalimbali.